Sana, lakini Kumbukumbu la Torati 22:5
Ndio.
anaeleza mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Sasa hapa ninachopata changamoto ya kusema moja kwa moja ni sijui mavazi yanavaliwa kutokana na tamaduni, desturi. Maana nilikuwa nafuatilia watu wa Ulaya, wengine mavazi ya heshima ni kuvaa sketi wanaume. Zamani zile ni Scotland Wanavaa sketi, unavaa huko nguo kama shati, sijui blausi, alafu na sketi wanaume na soksi.
Ndio. Yeah. Yeah.
Sasa labda zile ni tamaduni zao zinakubalika kule, lakini huku kwetu tunaona kwamba tuna mavazi ambayo yanatupasa wanawake na yanatupasa wanaume. Nilikuwa nawaza tu taratibu kwamba labda yanatokana na kinini kinakubalika kwenye eneo, labda.
Aha. Aha. Asante mama, mmetupeleka mahali pazuri sana Scotland. Hata Mzee Byabato labda anaelewa vizuri sana ya. Hata vyuo vingine graduation wanavaa sketi Scotland. Hawavai majoho, wanavaa sketi. Hiyo ndio graduation. Ehe. Kwa hiyo unakuta mwanaume kabisa amevaa sketi na ndio utamaduni. Lakini Ujerumani Kusini pia ngoma za asili kabisa, wakitaka kucheza michezo wanaume wanavaa sketi. Sketi kabisa na socks, basi ndio wanacheza. Ametukumbusha kwamba huenda utamaduni na kadhalika na kadhalika. Mama Kimaro ulitaka
Naona huyu kama ameniambush kidogo, lakini nilichotaka kusema, mavazi mara nyingi yanafuatana na tamaduni au eneo au community inayokuzunguka. Mfano, Masai akipita amevaa kitamaduni, anakuwa bega wazi na kwingine ame nguo zao, lakini akatokea mtu mwingine kutoka kwenye jamii fulani, anaweza akafunga tu nguo kiunoni na akatupia nyingine juu. Kwa hiyo nguo zinafuatana na tamaduni. Pili, nguo zinafuatana pia na maeneo yalipo. Nakumbuka, natoa mfano wangu binafsi. Tukiwa Nairobi, tuliondoka na baba kwenda madukani. Kuna vitu kwa tunatafuta. Tulipofika kwenye ile duka, nilikuwa nimevaa kama nilivyovaa skirt na blouse. Tulivyofika, vitu tulivyokuwa tunataka ni juu gorofani, kuna spiral ya kupanda. Watu wamekaa chini wanafanya shughuli zingine, kuna mgahawa, kuna nini. Niambie, umevaa sketi unapanda zile ngazi, huku nyuma, huku chini unaacha nini? Watu waliokaa chini wanakuangaliaje? Kwa hiyo ilibidi niache ile shughuli na tukarudi nyumbani. Nilipokuja wakati mwingine ikabidi nivae suruali ili niweze kwenda kule. Kwa hiyo inategemea na eneo unaloishi na tamaduni za watu.
yeah.
Asante sana.
Yeah. Inaweza kuwa eneo. Ziko kazi pia zinaweza kulazimisha mwanamke ukavaa suruali. Zipo kazi kabisa. Ukivaa hivi tulivyovaa, ukivaa gauni unaweza ukaleta shida zaidi. Na kama alivyosema mama, kweli kuna maduka na kuna zingine kabisa ni vioo. Ile ngazi unayopanda ile ni kioo. Kwa hiyo inapiga kama picha yani. Kwa hiyo wanaoangalia sasa inakuwa ni shida zaidi. Anyway, hebu mama pale nyuma unisamehe sana sijashika vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Ukitaja jina lako mimi nitashukuru.
Kwa jina naitwa Upendo wa Seri.
Ndio, asante.
Ina kama dada aliyetangulia au waliotangulia walioongea, inategemea na tamaduni au na mahali watu walipo.
Ndio.
Kwa mfano, tunachukulia Ulaya. Ulaya ukivaa nguo kama hii niliyovaa, huwezi uka survive kutokana na baridi ilivyo.
Yeah.
Watu wanavaa suruali tatu ndio waweze kuishi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nikienda kule nikasema mimi nivae kasketi kangu haka na kablauzi, sitaweza.
Kwa hiyo tamaduni za mahali au hali ya hewa iliyopo ndio inaamua kwamba hizi nguo ziwe za heshima au hizi nguo zisiwe za heshima kutokana na hali iliyopo. Kwa hiyo kwa mfano sisi hapa kwetu tuseme, tuchukulie Tanzania.
Yeah.
Sisi wa Tanzania kama tulivyo, nguo ya heshima ni kama gauni lako zuri umevaa. Lakini kuna mahali tulienda kuangalia wanyama huko porini. Nikaona wamama wengi wengi wamevaa suruali. Sasa mimi nikashindwa kuvaa suruali. Wakaniambia, Mama Seri, wewe ni vipi? Nikajisikia kama sikuzoea. Yani nikaona kama yani pale mahali siko. Kwa hiyo nikaona kuna mahali ambapo unaweza, yani mazingira ndio yanaweza kutuonyesha kwamba hii nguo inastahili mahali hapa au hii nguo haistahili mahali hapa. Kwangu binafsi ninavyoona hivi.
Asante sana. Vizuri sana. Sijui akina baba wameona na tuliacha hapo hapo, lakini wamechangia akina mama zaidi kuliko mzee Msaki. Sawa,
Tafsiri ya Kumbukumbu ile kwamba mwanamke asivae nguo inayompasa.
ndio yeah. Tunaenda huko.
Hii ni amri au sheria. Sasa tunaibadilisha kutokana na tamaduni zetu.
Aha. Umetuleta mahali pazuri sana. Hii ni amri ambayo dada Helen ameisoma pale. Je, kwa hiyo tunabadilisha kulingana na tamaduni haya. Hebu tuisome tena hiyo Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Hata mimi nimeiandika hapa. Unataka kusema? Kuna mtu anataka kusema kabla?
Kumbukumbu la Torati 22:5, Biblia inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni chukizo kwa Bwana Mungu wako.
22:5. Ndio. Sasa, unataka kusema. Karibu Mzee Kimaro. Mzee Kimaro.
Hata tunapokwenda kuchangia ni vizuri kujua kwamba haya mavazi anasema yampasayo mwanamume alikuwaje na haya mwanamke alikuwaje, ili tujue kwamba hiyo ndio uniform ya dunia au sio uniform ya dunia.
Yeah. Ndio. Haya. Umetuelekeza mahali pazuri sana, pa muhimu mno.
Watu wanasema hawajasikia. Kama unaweza kurudia alichosema.
Anasema hayo mavazi ya wanaume yalikuweje? Hayo ya wanawake yalikuweje? Ili tujue, je, kuna hiyo uniform sasa ya kidunia ambayo tunajua kabisa haya ndiyo mavazi ya wanaume, haya ndiyo mavazi ya wanawake. Kuna mkono zaidi? Ndiyo, ndio, ndio. Kule nyuma.
Yamesemwa mwalimu, nahisi kwenye swala la nguo ni chochote ambacho nitakivaa ili kinitafsiri kama mwanamke japo ni mwanaume, na chochote ambacho mwanamke atakivaa ili kitoe tafsiri kwenye jamii inayomzunguka kama mwanamke.
Ndiyo. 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 Aha. Ya. Aha.
Kwa hiyo ni kama identity, sio swala la aina ya nguo, namna ya nguo na wapi anaivaa, ila kama nikivaa ili mnitafsiri kama mwanamke, nakuwa nimeingilia ule upande wa pili, kwa upande wangu nilivyoona.
Ndiyo. Ndiyo. Ya. Ndiyo. Ndiyo. Ya. Ya. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa Kumbukumbu 22 mstari wa 5 anasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Sasa hii yampasayo nafikiri ina maana kubwa zaidi.
Ndiyo.
Kwa sababu tukizungumza habari ya suruali, wamama watakwambia ziko suruali za kike.
Sawa. Ndiyo. Aha.
Kwa hiyo yampasayo nafikiri ina nguvu zaidi.
Ndiyo. Ndiyo. Ya. Ya.
Amen.
Asante. Mama dada Upendo pale hapo katikati.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hii reference ya Kumbukumbu la Torati, twende Wakorinto wa kwanza 40.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakorinto wa kwanza 14:40. Anasema lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Aha.
Yes.
Hapo hapo Kumbukumbu la Torati.
Yes. Kwa hiyo ni hii anaelezea ile ya Kumbukumbu la Torati yatendeke
Ndiyo. Ndiyo.
kwa uzuri na kwa utaratibu.
Sawa. Asante sana.
Mniwie radhi yenyewe. Agizo hilo ni kweli linapatikana hiyo Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5. Sasa niweke tu hivi kwamba kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni marudio. Kumbuke ni marudio. Anaposema kumbukumbu maana yake ni kitu kinakumbukwa. Ni marudio ya kukaza na kukumbusha mambo yaliyoamuliwa na Mungu katika kitabu cha Kutoka na katika kitabu cha Hesabu na wakati mwingine hata kitabu cha Walawi. Ile Torati, ile vitabu vya Torati. Na chenyewe kumbukumbu ni Torati, lakini ni marudio, narudia. Sasa je, tuulizane kidogo, je, kuna mahali katika vitabu hivyo vya Torati ambapo hiyo amri imetajwa? Kwa sababu amri kama amri ziko katika kitabu cha Kutoka zaidi, na unaweza kukuta zingine maagizo mengine Hesabu au huku Walawi mambo ya hekaluni na kadhalika. Je, amri yenyewe inayorudiwa hapo iko wapi? Ni swala la kuwaza waza tu kidogo. Na je, kuna mahali katika Agano Jipya amri hiyo imetajwa? Inawezekana amri hii imetokana na uhariri. Nitaeleza baadaye maana yake nini. Imetokana na uhariri wa baadaye kulingana na mazingira na utamaduni, yani uliokuwepo. Mniwe lazima, mimi huwa nashangaa sana, sijui kwa nini mwanaume anatakiwa avae kama nilivyovaa hivi. Mimi nidhani nilivyovaa hii hivi ingempendeza zaidi mwanamke kuliko mwanaume. Mmenitazama sana, sijui nimepotea. Yaani kama ni kujisetiri, yani mwanamke angevaa hivi, mimi nadhani yeye angejisetiri zaidi labda kuliko mwanaume, labda. Kwa hiyo bado msinikatili, kuna kitu ninachotaka kukisema hapo, tutajadili tu, bado mlango uko wazi. Kwa hiyo nirudie, inawezekana amri hii ilihaririwa baadaye kulingana na mazingira na utamaduni uliokuwepo. Jambo la msingi kuhusu fundisho hilo twaweza kulipata katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Kama mtu ameona pale anaweza kutusomea. Alafu hebu mwingine tuanze kwanza hiyo Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Kama umeona hapo, hebu soma tafadhali.
Wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani.
Kujisitiri. Yeah. Ndiyo. Wavae kwa namna ya kujisitiri. Wavae nguo za kujisitiri. Twende Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 5. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 5. Aliyeona hapo anaweza kusoma. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 5. Ukiona tu wewe tusomee tu. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 5. Hebu urudie tena.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Huyu ameenda mbali zaidi, amezungumza zaidi juu ya ni kama vazi la rohoni zaidi, mwenendo, maisha, upole, nini na nini na kadhalika. Ameanza vitu vya nje, lakini amejikita zaidi katika mambo ya rohoni. Ukiwauliza kabisa wataalamu wenyewe kabisa kabisa waliobobea katika mambo haya ya Torati, ukiwauliza wakueleze vizuri haya marudio yaliyorudiwa katika Kumbukumbu la Torati, sura ile ya hii sura ya 22 mstari wa 5, wanakupeleka kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6. Wanasema yote haya yametokana mpaka wanasema wavae sijui wasivae hapo, ni kwa sababu Eva alianguka. Ukisoma ile sura ya 3 huo mstari wa 6 ni anguko. Na Mungu anamwambia Eva, kwa kuwa umefanya hivi na hivi utazaa kwa uchungu na hivi. Alafu pale chini anasema mwanaume atakutawala. Sasa huwezi kusema hiyo amri inakwenda kwenye mavazi zaidi. Kwa hiyo tuseme tu hii ni kama angalizo kwamba mwanamke na mwanaume, mwanaume asivae nguo ambazo zitamfanya aonekane kama mwanamke, na mwanamke asivae nguo ambazo zitamfanya aonekane kama mwanaume. Kuwe na utofauti kati ya nguo za mwanamke na nguo za mwanaume. Yaani kwa lugha rahisi hatuwezi kufunga kabisa kusema mwanamke asivae suruali. Huwezi ukasema hivyo, kwa sababu kuna mazingira atalazimika kabisa. Amesema mama kule, kwa mfano mazingira yenye baridi kali. Nimebahatika kuishi na familia nje. Marehemu mke wangu alikuwa ni dada aliyeokoka, lakini tulipofika huko ilibidi avae suruali karibu siku zote. Sikuona siku ambayo hakuvaa suruali. Tuliporudi sijui aliziweka wapi, mimi sielewi. Alikoweka anajua yeye mwenyewe. Lakini ni kweli kabisa tuna, lakini hizo suruali zikoje? Huenda ni za mwanamke, huenda sio za mwanamke, huenda zikafanana, hatujui. Lakini amri hii inataka kusema kamwe mwanamke asionekane kama mwanaume, wala mwanaume asionekane kama mwanamke, kwa sababu mmojawapo amepewa kutawala. Avae mavazi ya kuonekana kwamba yeye ni mtawala. Hii sio kwamba ni mfumo dume, ionekane tu ya kwamba hata kama wanatembea wawili, ionekane huyu ni kichwa alafu huyu ni mwanamke, ijulikane, ijulikane hivyo. Ila mama amesema pale kuhusu Umasaini, hatuwezi kuhukumu kwa sababu Umasaini unaweza kudhani huyu ni mwanamke kumbe ni mwanaume, au ni mwanaume kumbe ni mwanamke. Lakini ukijua vizuri utatofautisha tu, mavazi ya mwanaume ni ya mwanaume na mavazi ya mwanamke ni ya hawaingiliani. Inajulikana kabisa huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Sijui nimalizie tu kwa kusema kwenye amri hii tunajifunza mambo kadhaa. Mojawapo la kwanza kabisa, kujisitiri. Mavazi yawe ya heshima, yani watu wa Mungu wote wanapaswa kuvaa nguo za heshima, wajisitiri vizuri. Lakini la pili, mavazi tunayovaa yatutambulishe kwamba huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume, kwa utukufu wa Mungu, kwa utukufu wa Mungu. Karibu kama kuna nyongeza, kuna au kudadavua zaidi. Mikono sasa imekuwa mingi, ni vizuri kabisa. Tuanze kwa mzee Gafe hapa, alafu tuje mwenyekiti, tuje Helen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nachangia, nakubaliana na majibu yote ambayo yametolewa, hasa kutokana na kwamba ni swala la mazingira, lakini pia kwa sababu gani. Lakini niongeze kwamba kwa sasa pia kuna usasa, kuna pia ulimwenguni sasa hivi kuna ubunifu, kubali kuna ubunifu, na ubunifu pia ni njia ya watu wanafanya biashara lakini pia kuna sababu zingine ambazo zinapelekea watu kudesign mavazi. Hiyo inaitwa creative industry. Yaani ni duniani kote biashara kubwa kubwa sana. Pia hiyo ni biashara ya mavazi, ni biashara mojawapo. Kwa hiyo lakini ninapokuja sasa hili neno kwenye Petro wa kwanza, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele. Hapa ameendelea akisema bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika. Nadhani jambo la msingi ni kwamba mtu anavaa kwa sababu gani? Huyu amekwenda Ulaya, baridi ni sifuri sijui ngapi. Ukipita kweli, yaani kwa kweli unahitaji mwili wako ujikinge. Lakini hata hapa Arusha wakati fulani, kipindi fulani ni changamoto. Kwa hiyo nadhani kuna sababu, lakini kazini pia kuna mazingira mengine, labda mama ni engineer, sasa kazi ya engineering inahitaji uvae nguo za namna hiyo na nini. Kwa hiyo nadhani hayo yote yana sehemu ya mavazi ya aina gani.
Yeah.
Lakini niseme kwamba huko zamani pia, na hasa katika ulimwengu wa sasa ambayo kuna mafundisho mapotofu, kuna bado watu wanaoyasimamia kama namna pia ya Naweza kusema kuwakandamiza wanawake na watoto wa kike. Hii pia ipo, lakini pia namna moja ya kuwafanya yani wasijiprotect au wasiwe salama katika mazingira ambayo wangepaswa kuwa salama. Ningependa kuchangia hivyo, asante.
Karibu mwenyekiti.
Asante mwalimu. Mimi nashukuru pia kwa michango ya wengine naiunga mkono. Naomba kuongezea pia katika kitabu cha Warumi nafikiri 14:15 inazungumza habari ya walio dhaifu wa imani na walio ambao wako imara. Kuna namna ya kuvaa pia kwa ajili ya dhamiri za watu wengine, si kwamba ni kwa ajili yangu, kwa ajili ya dhamiri ya watu wengine. Inawezekana kitu ninachotaka kuvaa kwangu ni sawa kabisa, lakini kuna mtu mwingine akiniona nimevaa hivyo nitamdhuru dhamiri yake. Kwa hiyo ni afadhali nione kwamba hivi nikivaa hivi katikati ya jamii ninayotembea, mimi kama barua ya Kristo ninasomeka vipi? Kama nitasomeka vibaya, basi nibadili nilivyotaka kuvaa kwa ajili ya kutunza dhamiri za watu wengine. Nakumbuka mwaka fulani tulienda kwenye huduma Kigoma, tukapewa semina elekezi. Wadada wakaambiwa tunaenda Kigoma, tunaomba hiki kipindi cha hizi siku mtakazokuwa Kigoma, hereni zenu muweke likizo, vitambaa mfunge kichwani, aina fulani ya mitindo ya nywele kama sijui kuweka wigi au kuweka dawa kwenye nywele kule, injili haitapokelewa. Kwa hiyo kwa kipindi hicho tafadhali muweke kando. Mwaka 93 nilienda Kenya kuhubiri, na kule nikaambiwa lazima uwe na koti la suti, lazima uwe na tai. Tulikaa wiki mbili. Siku moja nikaona nimechoka kuvaa tai, nikaenda kwenye huduma jioni bila tai. Mzee mmoja akaniambia umehudumu vizuri, lakini umeacha silaha moja. Silaha gani? Leo hujavaa tai. Kwa hiyo pamoja na kusema mavazi ya namna gani, lakini pia tuangalie dhamiri za watu. Jambo lingine ambalo nalifikiri sasa, hasa kwa wanawake, kuna inawezekana mavazi ni ya kike kabisa, lakini kuna mavazi ambayo yanaleta shida. Kuna mahubiri pia anasema Mungu haangalii miili, anaangalia roho. Watu wengine conservatives wakasema kama Mungu anaangalia roho, acha mwili nyumbani, nenda na roho kanisani ili uweze kuabudu vizuri. Lakini kuna namna ambavyo pia tukivaa tunakwaza watu. Inawezekana ni vazi la kike kabisa au la kiume kabisa, lakini namna unavyolivaa pia linaumiza dhamiri za watu au linaingiza watu majaribuni. Kwa hiyo mimi ningependa kuchangia kwa upande huo. Asante.
Asante. Dada Helen, ulikuwa umenyosha. Alafu mwinjilisti.
Asante mwalimu. Nilikuwa na tafakari jinsi ambavyo naona kama Biblia imesema sana kuhusu wanawake kuliko wanaume. Sijui wanaume na wenyewe wanashikwa wapi hapo. Naona Biblia imesema sana kujipamba kwenu nini vitu kama hivyo. Sasa ni wanawake tu ndio mishale mingi au kwa wanaume pia?
Hilo tunaweza kujibu tu haraka haraka. Hata Jumapili iliyopita tulikuwa tunajadiliana hapa kwenye Bible study. Kuna dokezo tulidokezwa kwamba hata Biblia kwa upande fulani iko kwenye mfumo dume kabisa, hiyo huwezi kukwepa. Biblia iko kwenye mfumo dume. Yaani unaweza yani mwanaume, mjadala wetu kwenye Bible study ilikuwa mbona wazinzi wanatajwa wanawake zaidi kuliko wanaume? Je, hawakuwepo? Tukaona wapo, ila wametajwa kwa uchechefu, wanasema Kiswahili. Kuna uhaba fulani, hawajatajwa kama wanavyotajwa wanawake. Kwa hiyo tuseme wazi ya kwamba naweza kusema mfumo dume ni kama umeanzia kwenye Biblia. Yeah. Karibu mwinjilisti, ulikuwa umenyosha sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi napenda kuungana na wenzangu waliopita. Naungana na wenzangu waliopita kuhusu kweli mavazi. Itakuwa vigumu sana sana kwenye maeneo ambayo ni maeneo yasiyoweza kuzuilika kuvaa mavazi, kwa mfano kama suruali. Maana sasa hivi kuna wamama wengi ambao ni mafundi wanapanda juu, wengine ni mainjinia wanapanda juu. Kwa hiyo asipovaa nguo ambayo inapendeza itakuwa kama dadangu alivyosema, si ni dada aliyesema kwamba akipanda kwenye ngazi basi kuna watu wako chini, basi inakuwa ni shida. Lakini Sisi kama watu wa kiroho, hebu na tuangalie sana, maana kuna vitu vingi vinakuwa makwazo kama mwenyekiti alivyosema kwenye Luka 17 anasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake ambaye haja kwa ajili yake.
Yeah.
Sasa kuna mavazi ambayo sasa hivi yamekuja, wamama wengi wanakwenda kanisani wamevaa visuruale vile vilivyoshika sana miili, alafu anafunga nguo juu akiwa kanisani. Akishatoka tu nje ya kanisa, manake anavua ile nguo. Sasa pale inaonekanaje? Maana panakuwa hakuna ushuhuda pale. Kwa hiyo sisi kama kanisa pia tuangalie, maana wewe unatakiwa uwe nuru, wewe uwe mfano, uwe kielelezo mahali popote ulipo, ili watu wanapoona mwenendo wako, lakini Kristo asitukane kwa ajili yako.
Yeah. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Nadhani siwezi hata kuongeza ile walilomalizia, tuwe kielelezo. Hata kama mtu amevaeje, lakini sasa avae nguo za heshima basi. Hata kama yuko katika mazingira haya ambayo yanamlazimisha avae labda suruali, lakini basi awe kielelezo, aonekane kwamba ni mtu wa Mungu. Ziko nyingine kweli zimeshika kabisa, ni kama ngozi. Sasa hiyo pia ni shida, au ni transparency, zina transparency tunasemaje, zinaangaza na kadhalika. Na wamegusa hapa, na mwenyekiti amegusa ile ya walivyoenda Kigoma na mambo ya nywele. Pia tujihadhari. Nimeona fellowship nyingi za NLC, hasa sio Kigoma tu, hata ukienda kwetu Mbeya kule, yaani mpaka unashangaa. Nadhani mafundisho yanahitajika. Mimi kuna wakati wanawauliza maswali. Sasa mnataka mwanamke kusiwe rangi, kusiwe nini, asiende saruni, kwa hiyo awe na chawa? Yaani ili aonekane kwamba ameokoka, basi kichwani kuwe na chawa? Jamani, tusichanganye, usafi ni usafi. Sizungumzi kinafiki hapa, hata Mbeya huwa nazungumza hivi hivi. Sio kwamba labda huku na msimamo huu, huku na msimamo huu. Hapana. Lakini swala la usafi nayo ni kielelezo pia. Yaani unapokuwa safi na kichwani kunakuwa safi ni kielelezo pia. Na uchafu wa nje ni dalili ya uchafu wa rohoni. Na hasa nywele. Kama mtu nywele zake ziko hovyo hovyo, yani hazijali, tunakuwa na mashaka na kule rohoni kukoje. Nadhani naeleweka ninachokisema. Kwa hiyo tujihadhari, nadhani mafundisho yanahitajika. Yaani tumekaza vya kimwili kupita kiasi mpaka vya rohoni havionekani. Yeah, havionekani. Na hii inaweza kuwakwaza watu. Kule kwetu mpaka likaanzishwa kanisa la, naitwa kanisa la urembo. Wale wote wanaotaka mapambo, kujua kuvaa hereni nini waje huko. Ndugu wengi walienda. Ndugu wengi walienda. Kwa sababu huko wamekatazwa hata kwenda tu saluni, hata kuosha nywele vizuri zipendeze. Basi anaona basi afadhali niende tu huko. Lakini je, tumempata au tumempoteza? Huenda tumempoteza. Atalishwa chakula gani kule? Kwa hebu tuangalie. Na mafundisho yanatakiwa sana. Mimi nikaze tu kwamba usafi ni wa muhimu na kujisitiri mwili ni kwa muhimu. Asante sana. Ehe, mama kule, dada Upendo.
Yesu asifiwe. Askofu, naomba nichangie kidogo. Mwenyekiti aliongea, lakini nafsi yangu inasikia kuchangia kitu.
Ndiyo.
Bwana asifiwe sana.
Ndiyo.
Mimi nasikia kitu cha tofauti kidogo kwamba mwenyekiti alisema walienda Kigoma wakaambiwa labda wakate nywele au wafanye nini na nini. Kitu ninachokiona ni kwamba kwa nini tumfurahishe yule mtu tusimfurahishe Mungu? Kwa nini nafsi isiamue kwamba hichi kitu ni kibaya tukakiacha kuliko kuwafurahisha wale ambao tunafanya vile? Kwa sababu tutafanya vile alafu tukiondoka tutaenda kurudia, watasema yule mama Aseri aliyetuhubiri unaona bado yuko vile. Mi napata shida hapo, labda mnisaidie kwamba Mama Aseri siku ile alikata nywele kabisa na wembe kabisa wakati anatuhubiri, alafu mbona amekuwa hivyo? Sasa yule ambaye nimemfundisha nikamwambia ufanye hivi na hivi, ataona kwamba ala, kumbe huyu alikuwa anajipretend ili niweze kumkubali Kristo. Napata shida kidogo hapo, kwa sababu kama una roho wa Mungu Roho wa Mungu anaamua kwamba fanya hivi. Labda tuseme kwamba hatukumbeba Roho wa Kristo, kwa sababu Roho wa Kristo anasema, sauti ya Mungu utaisikia kabisa. Kama kweli umemwomba Mungu kwamba Mungu, mimi ni mtoto wako, naomba naenda kufanya kazi ya Mungu, Roho wa Mungu atakuonyesha. Lakini sasa kama nitakuwa kwa namna fulani nitakuwa nimekuwa hivi alafu nabadilika, naona kwamba, hebu nisaidieni hapo wapendwa. Bwana asifiwe.
Ili tusichepuke sana, unataka kusema mzee Msaki? Amen.
Wanaume kwa upande wetu na wanawake kwa upande wetu. Kuna vitu vimekuja sasa hivi vya fashion.
Yeah.
Fashion ambazo zinaenda na wakati huu. Unaweza kukuta kijana amevaa nani suruali hii imekata hapa, yaani nguo ya ndani inaonekana, anakwambia ni fashion.
Yeah.
Kule chini amekunja kama kuvua, sijui analala sijui anafanyaje ili kuivua, akwambia ni fashion. Huwezi kumwingilia kwenye hilo. Lakini pia na mtu kama mzee kama mimi, hata kama ninavaa basi haya mavazi hivi kama jinsi mnavyoniona mimi sasa hivi, uone Jumapili inayokuja nimekuja na suruali nimefungia hapa sitakuwa kichekesho.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ile kuwa kielelezo ni kitu kizuri. Wamama pia kuna nguo wanavaa siku hizi, anaweza akapita hapo, huna haja ya kufagia tena, yaani
Yeah. Inafagia.
yeye mwenyewe anakuwa fagiwa. Asante.
Lakini alilouliza mama bado hatujalijibu. Gafi, karibu.
Ni labda hii tu ni hekima ya kawaida, kwa sababu hata ukitaka kufanya kazi kwenye jamii ya Wamasai, kwa kweli ili uweze ujumbe wako ukubalike, utajitahidi sana, na hiyo sio tu hata Zanzibar, ukienda kwa wenzetu Waislamu nashauriwa kabisa, kwa sababu watatumia muda mrefu kuangalia zaidi kichwa chako kuliko ule ujumbe uliopeleka. Mimi ningependa kusema hivyo tu.
Lakini pia tujue Roho wa Mungu ni kweli anatuongoza. Lakini nisikudanganye, kanisa lina eneo lake na lina nguvu pia. Kanisa kama kanisa, nijiweke wazi. Kwa mfano tulipoenda kwenye convention hii ya juzi Songwe, mimi ni mmoja wapo waliotumwa mpakani na Malawi kabisa kule Ileje. Tuliongozana na wadada wengine kutoka Tanga, wengine Kilimanjaro. Mbele ya macho yangu niliona wakilazimishwa kufunga vitambaa, na kama hana anapewa. Sasa utasema Roho wa Mungu yuko wapi? Yupo, sio kwamba hayupo, yupo kabisa, tena yuko kazini. Lakini kuna mahali unashangaa kanisa limetamka ni New Life. Sasa hapo kinatakiwa nini? Mafundisho, sio mapambano, kwa sababu silaha zetu sisi sio za mwilini. Hapo ni mafundisho tu. Tukikaza mafundisho, nadhani kanisa la Mungu linaweza likafunguka. Lakini tukihubiriana tu kuchemka tu na kurukaruka na hizi emotions, harara za moyo, tusifundishane, huenda tukapotea. Ili kila mtu ajisikie uhuru katika kanisa la Bwana, lazima kuwe na mafundisho. Yeah, nadhani hayo ndio yatakayo tukwamua hapo tulipo. Na sasa hivi ni maeneo machache tu yenye misimamo mikali. Yaani katika kila imani hutawakwepa wenye misimamo mikali, wapo. Sasa ili tuende pamoja ni lazima tuchukuliane, lakini lazima mafundisho yawepo. Asante sana. Nadhani tusonge mbele. Mwenyekiti, basi umalizie ili tuende jambo la pili.
Asante mwalimu, nafikiri niongezee tu ulichosema. Kama nilivyosema awali, nia ni dhamiri ya wale tunaowaendea.
Yeah.
Kama levo yake ya ufahamu iko hapa, ili nimpate lazima nijishushe mpaka pale alipo. Sasa atapanda, atafika mahali na yeye atafunguka kama ambavyo nimefunguka. Mzee Byabato kama anakumbuka, kuna mwaka walienda kule kwa Wahadzabe kama nakumbuka vizuri, waliambiwa mkija huku kuleta injili mje na chakula, yaani hamjaja na chakula msituambie habari za Yesu. Kwa hiyo unakwenda kwanza uwape chakula tena kilichopikwa, sio waambie nenda mkapike. Unawapa chakula washibe kwanza, ndio uambie Yesu anakupenda. Sasa huwezi kwenda kule ukamwambia ninyi mnapenda kula mumpendi Yesu. Unataka uwapate, unaanza nao, alafu ndio unapanda.
Yeah, asante sana.
Asante.
Naomba tusonge mbele kidogo, twende kama tunakubaliana, twende swali la pili. Swali la pili nasema, kwa nini Paulo mtume aliwakataza wanawake wasiseme kanisani? Hebu tusome hiyo sasa ili tujadili vizuri, tusome ile Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 34. Ndipo ilipoandikwa hilo neno. Mwenzetu anauliza kwa nini Paulo mtume aliwakataza wanawake wasiseme kanisani? Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 34. Hebu tusome hapo. Aliyeona atusaidie kusoma. Aliyeona atusaidie kusoma. Ngoja anakupa kisemeo.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Niendelee.
Asante, inatosha kabisa. Wanawake na wanyamaze katika kanisa. Hebu tujadiliane hapo, karibu. Mama. Uendelee.
Mstari wa 34 ili ulete maana zaidi.
30.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Sasa kama hajaolewa maskini, kanisa la Mungu. Anasema kama ana neno anyamaze kanisani. Yaani ana jambo nafurukuta kabisa huku ndani anatakiwa aseme. Paulo anasema anyamaze, alafu akifika nyumbani amuulize mume wake. Sasa kama hana mume inakuwaje? Ni maswali tu tufikirie. Sasa hebu tujadili ndugu zangu, kwa nini Paulo mtume anawakataza wanawake wasiseme kanisani, wanyamaze? Unyoshi. Tena ukisoma
Hapa naomba tukumbuke kwamba Paulo alikuwa anazungumza zaidi kuhusu watu wa pale Wayahudi kwa Wakorinto.
Wakorinto.
Sasa Kiyahudi kama mnaelewa, hata kule kwenye Biblia walikuwa hawajali wanawake, maana hata kwenye hesabu wangapi walilishwa mikate, mnaambiwa ni wanaume wanahesabiwa bila watoto na wanawake, eh? Kwa hiyo sasa, yani inaonyesha kabisa kwamba utamaduni wao waliona wanawake ni kama watoto. Kwa nini waweke kwenye grupu la watoto? Asante.
Nilikupa dada Helen, nataka kusema.
Bwana Yesu asifiwe. Mi naona kwamba inawezekana hawa wanawake wa kipindi hicho cha Wakorinto, yani hilo kanisa la hapo, walikuwa wanaenda labda ndivyo sivyo kwenye kuongea, labda sijui sana, labda walikuwa niseme labda walikuwa wanafujo, wanaongea ongea tu na nini na nini, kama vile wanavyoongea labda vijiweni nini. Nafikiri labda Mtume Paulo ndo akatoa hii amri kwamba sasa nafikiri ili muweze kutulia mkaulize huko nyumbani kwenu.
Labda tuweke sawa jambo dogo tu alilosema Mama Mbise pale, tuweke sawa kidogo, mpaka nimekimbilia kwenye ramani. Paulo ni Myahudi, lakini ukumbuke Wakorinto sio Wayahudi. Hawa sio Wayahudi. Yeye ana desturi za Kiyahudi, lakini Wakorinto sio Wayahudi. Ni nadhani ni bara Ulaya. Nadhani ni bara, ingawa wamepakana sana na Uturuki. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia ramani zetu hizi, huenda sehemu fulani labda iko Uturuki, sehemu zingine labda iko Greece. Okay. Hebu sasa nilikuwa nataka kuweka tu hilo tulielewe vizuri. Paulo ni Myahudi, lakini hawa sio Wayahudi. Karibu, kuna mtu mwingine alikuwa na neno hapo. Kwani anasema wanawake wasiseme kanisani? Lakini kuna Mama Mbisa ametuambia kitu cha muhimu sana, kwamba hilo lilikuwa ni jambo linalohusu hapo kwa Wakorinto. Nadhani hiyo pointi ni ya muhimu sana kuishika.
Asante. Kuna jambo jingine zaidi? Ndiyo, dada Upendo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ule mambo yote yalikuwa mashariki ya mbali, kanisa lilikuwa upande ule.
Ndiyo.
Kwa hiyo walikuwa wanaongelea mila na desturi za kule, kwa sababu hata sasa hivi ukienda kule mwanamke huwezi kupita ukiwa hujafunga kitambaa kichwani, hata kama ni wewe si Muislamu.
Ndiyo.
Kwa hiyo walikuwa wana mila zile za mashariki ya mbali kule.
Ndiyo.
Ndicho ninachoona, ndio mila zilikuwa zinatumika zile wakati ule, lakini baada ya hapo kanisa limerudi duniani kote, mila zile kule haziko huko. Kwa hiyo na mimi binafsi naona kwamba ilikuwa ni taratibu wa mashariki ya mbali.
Ndiyo. Asante sana. Na tukumbuke Paulo naye ingawa ni Myahudi lakini ni mtu wa Mashariki ya Kati. Huyu ni mtu wa Tarso. Na Tarso kwa sasa kwa kweli ni Uturuki. Ni Uturuki kabisa. Kwa hiyo ingawa ni Myahudi hajazaliwa Uyahudi, lakini Asia Minor yote ina utamaduni wake. Hata ukienda Asia kwenyewe wana utamaduni wao. Uje chini, uje huku kwa Waarabu wana utamaduni pia, uje wasema ni utamaduni wa dini. Lakini unaweza ukashangaa hata Wahindi nao kuna namna wanavyofunga, wanavyovaa. Kuna ni tofauti labda na sisi huku. Kuna swala la utamaduni pia hapa. Asante. Kuna mwingine anataka kuchangia kitu hapo? Karibu mzee Msaki. Amen.
Nilikuwa nawaza hivi, kama hili andiko linawahusu Wayahudi hawa au walioambiwa, manake halina maana kwetu.
Ndiyo. Ndiyo. Aha.
Kama halina maana kwetu, hakuna cha kujifunza. Na kama lina maana kwetu, basi lilifunguliwa lini yale mabano ili sasa wa mama zetu wanazungumza sasa?
Asante sana. Basi nitoe madokezo kadhaa alafu tujumuishe kwa kuchangia. Hapa dokezo ni fupi sana, ni ile aliyosema Mama Mbise pale. Paulo aliwakataza wanawake wa Korinto wasiseme kanisani kwa sababu kulikuwa na tatizo katika usharika wa Korinto. Unajua kuna usharika unashangaa, kuna kipawa kimeinuka cha watu hao ambao wanapenda kuzungumza. Yaani ni tabia ya mtu. Sasa ikaonekana pale Korinto kuna wanawake jambo haliishi bila wao kusema. Yaani ili lifikie mwisho. Yaani mnapotaka kukata shauri kuzungumza jambo kwamba sasa hili tumelimaliza, wanainuka kina mama fulani wanasema mtamalizaje wakati sisi hatujasema? Yaani ili liishe lazima wao waseme. Ni kama ndio wameshika usukani wa kanisa. Ndio Paulo anasema basi tufanye hivi, suluhisho, wanawake wasiseme. Hii kwenye huduma ya kichungaji ni jambo la kawaida kabisa. Yeye ndiye mchungaji, anaona kuna tatizo hapa. Hata yeye akitaka kusema, akitaka jambo fulani kuliweka sawa, kina mama wanasema ngoja ngoja kwanza, hatujasema. Ngoja, utamalizaje? Alafu katika kila jambo wanataka kusema. Akasema okay, basi wasiseme, na badala yake wakiwa na jambo waulize waume zao, yani kama ni vurugu huko wakavurugane nyumbani, sio kulivuruga kanisa la Mungu hapa. Kwa hiyo it was a special case. Sasa lakini sio kwamba ni hapo tu ndio Paulo ametamka hivi. Hebu tulinganishe kidogo. Hebu angalia Timotheo wa kwanza, labda turudi kidogo pale. Ametamka, amesema Bwana amesema wanawake wasiseme kanisani. Hajasema. Sasa hebu angalia Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11. Hebu aliyeona hapo asome tu. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11. Kama kuna mtu ameona hapa tusaidie kusoma. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11.
Sura ya 3 na mstari wa 11. Vivyo hivyo wake zao na wawe wastahivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote.
Anasema wake zao, anataja kuhusu mashemasi, wawe watulivu. Tayari hapa na maana wasisemeseme, wawe watulivu. Hebu rudi nyuma kidogo, sura ya pili sasa, hiyo Timotheo hiyo hiyo, Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 12.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
Hebu rudia tena.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu.
Sijui wanawake walimfanya nini Paulo, mimi sielewi. Mimi sielewi walimfanya nini Paulo wanawake. Anasema simpi ruhusa mwanamke amesema kusema au kufundisha kanisani, simpi. Nirudie tena, amesema Bwana amesema, au Roho wa Bwana au Roho Mtakatifu amesema wanawake wasipewe ruhusa. Yeye Paulo anasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha kanisani, simpi. Mimi kama Paulo simpi. Wanafunzi wengi wa Biblia wao wanajiuliza sana, hivi huyu Paulo kweli alioa? Lakini ukiangalia Warumi nadhani ile sura ya 7 alivyochanganua mambo ya ndoa, lazima aliwahi kuoa. Ule mchanganuo kwa mtu ambaye hajawahi kuoa hawezi kutoa ule mchanganuo. Amekwenda kwa kina, kwa ndani sana kuhusu ndoa, lazima alioa, ila yaliyompata anayajua yeye mwenyewe, yaliyompata kule ndani anayajua yeye mwenyewe. Tutaulizana tukifika mbinguni, huenda kawa na mengi sana ya kutueleza, lakini ukisema tu hakuoa, kasome vizuri alivyochanganua mambo ya ndoa kwa kina, kwa ndani. Lakini baadaye tunamwona popote anapokwenda yuko peke yake. Hakuna mahali unamwona Paulo anaisemea familia yake au ana familia, au hata anapokamatwa, hata anaporudi. Mara nyingi anaporudi kutoka safari zake alikuwa anapenda kwenda kupumzika Antiokia. Hiyo ni karibu na Tarso, ni kama nyumbani, mji wa nyumbani. Lakini hatuoni kwamba amekaa na familia au na mke au na watoto. Kwa hiyo hatujui yaliyotokea huko, kwa kuwa Biblia imenyamaza na sisi tunanyamaza. Lakini hapa anazungumza kwa ukali kabisa, simpi mwanamke kufundisha kanisani. Kule anasema wanawake wakiwa kanisani wanyamaze, kama kuna maswali waume zao wapo, watawauliza kule nyumbani. Hebu twende polepole hapo ndugu zangu, tuangalie kwa umakini. Aliyemuumba mwanaume ndiye amemuumba mwanamke. Aliyemuokoa mwanaume kuingia kanisani, kwenye kanisa lake, ndiye aliyemuingiza na mwanamke, mwanamke na mwanaume wote. Ukisema mwili wa Kristo unawataja wanaume na wanawake. Na mimi niwaambie bila kumung'unya maneno, kuna mambo katika kanisa la Mungu bila mwanamke yanaweza yakakwama kabisa. Mimi nimeona hata vikao vingine vya kikanisa vya nini, mkikaa wanaume watupu, mnashangaa jambo litakiwa linyoke tu hivi limeharibika. Taasisi yetu moja zamani kidogo nilikuwa sisi tunasema askofu kiongozi, maana yake mkuu wa kanisa au askofu mkuu, kwa miaka mingi kidogo. Taasisi yetu moja, yaani ile management yote ni wanaume kwa miaka mingi, ikawa inaenda ndivyo isivyo, ni ya kanisa. Tukawazaza, hebu tujaribu kumuingiza mwanamke. Alipoingia, unapoingia kwenye ile taasisi huelewi kama una gari, barabara iko wapi, popote unaweza kupita yani. Yaani barabara iko wapi, njia ya waenda kwa miguu iko wapi, hakuna viunga nini. Alipoingia mwanamke tukashangaa kuna kibarabara unachotakiwa kupita na gari, viunga vimewekwa maua, majani yanafyekwa, njia za kupita, maana ilikuwa zingine mle ni njia za ng'ombe, nyingine waenda kwa miguu, nyingine nini, huelewi kipi ni, yani ukifika kama unataka kupiga picha huwezi kupigia pale. Lakini alipoingia mwanamke, ndani ya miezi michache tu, ndani ya mwaka huu Pamebadilika kabisa. Kwa hiyo ukisema mwanamke asiseme chochote kanisani, kuna mambo yanaweza yasiende sawa sawa. Kuna mambo mwanamume anaweza asiyaone, lakini mwanamke akayaona kabisa, akayaona kwamba hapa ili itakiwa iende hivi na hivi, na kweli likienda hivyo. Niliwahi kuongoza hii tunaita halmashauri za, wengine wanasema usharika au parish au nini, zile halmashauri au mabaraza ya sharika au ya kanisa ya wazee. Mama mmoja mtu mzima sana, alikuwa ni mzee wa kanisa, lakini hachangii chochote. Ukiona amenyosha mkono kuna jambo, na atakalosema mlipokwama mnakwamliwa kabisa, yaani mlikwama kabisa, hamjui cha kufanya, lakini akinyosha, atakaposema utashangaa yaliyokuwa magumu yamekuwa mepesi, mpaka mnagonga vichwa kwamba hapa mbona pamekuwa pagumu, lakini yeye hana elimu, ni mama tu wa nyumbani. Anyway, sio kwamba hana kazi, ana familia. Kama ana familia maana yake ana kazi, ana uzoefu, anajua na kanisa analijua. Akinyosha, kila mtu alikuwa hata kama alinyosha anashusha ili mama yule aseme, kwa sababu alijua atakaposema kuna kitu kitatatuliwa. Sasa ukipeleka amri kama hii, mwanamke asiseme kanisani, mambo yanaweza kuwa magumu sana. Asifundishe. Tuna akina mama walimu wazuri sana ambao wanaweza kufanya kanisa la Mungu likakua na likasonga mbele. Kwa hebu twende kwa upana huo tujue ya kwamba kwanza kabisa Korinto palikuwa na tatizo. Lakini Paulo ni mtume, anaongozwa na Roho Mtakatifu, ila ni mwanadamu. Katika kusafiri kwake na Yesu, naye kuna mizigo aliyokuwa ameibeba au ameiona. Kuna mambo aliyoyaona. Alikuwa na mitazamo yake pia kama mwanadamu, ni mtu. Mzee Msaka anasema kwa hiyo je, haya hayafai kwa mafundisho? Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Hata huu mkazo mkali wa Paulo ni fundisho kwetu, kwamba mahali pengine tufundishe, mahali pengine turekebishe, tusiwe na mikazo mikali kupita kiasi. Ni fundisho hili la kiroho kabisa. Kuna kitu tunaweza kujifunza kutoka haya. Kwa hiyo hatunyofoi kulibagua kama sio andiko. Lina pumzi ya Roho wa Mungu, lafaa kwa mafundisho. Tunaweza kujifunza kitu. Asante. Karibu sasa tumalizie hapo kama kuna lolote au chochote kujaziliza na kadhalika na kadhalika. Karibuni. Unataka kusema Mzee Msaki? Karibu. Ndio.
Lakini Paulo pia kuna mahali kama ulivyoainisha hapo, kuna wakati Paulo alikuwa anasema ninasema mimi sio Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa hiyo na maana haya ni ya kwake, sio Roho Mtakatifu.
Ndio. Kwa mfano pale amesema simpi mimi.
Ehe. Kwa hiyo ni yeye.
Ni sawa sawa kusema nasema mimi kama Paulo.
Maana kuna mahali alisema kwenye ndoa akasema, mngeweza kukaa kama mimi jinsi nilivyo, msingepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Ndio. Yeah.
Lakini kwa sababu ya miili yenu oweni, na ukishaoa umefungwa na.
Oh yeah.
Kwa hiyo kuna mambo ya kwake, lakini kuna mengine ambayo Roho Mtakatifu alikuwa na.
Ndio. Ndio. Ndio, ni mwanadamu kabisa.
Asante.
Ndio. Asante sana. Lakini bado katika huo binadamu sio kwamba hatujifunzi kitu. Tuna ya kujifunza hapo. Asante. Sisi tusonge mbele au muda sikuambiwa vizuri kuhusu muda. Mwinjilisti ana jambo pale nyuma, alafu mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mambo mengine yanatakiwa tuyaangalie katika macho ya kiroho, maana hata sisi wahubiri unaweza kukuta mtu amepita kwenye changamoto labda ya ndoa, akisimama madhabahuni kuhubiri, lakini utamsikia jinsi atakavyosema. Anaweza akaona wanawake wote hawafai, kumbe inawezekana ni wa kwake tu, inawezekana ni wa kwake tu. Sasa akaona wanawake wote hawafai. Ni ukweli kwamba inawezekana kuna mahali ambapo Paulo alipita palikuwa ni pagumu kiasi fulani, kwa hiyo akaona awanyamazishe. Maana ukiangalia kibibilia utaona ni wanawake wengi kwenye Biblia, akiwepo mfano wa Esther ambaye aliweza kuponya nchi yake. Hasa angelikuwa amenyamaza, sijui kama angeokoaje ndugu zake. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Kuna mambo mengine ambayo tunatakiwa tuyaangalie kiroho, maana tumeona jinsi ambavyo wamama wanahubiri na watu wanaokoka sana.
Ndio.
Na Mungu alisema katika neno lake kwamba hatendi kazi na mwenye dhambi. Kwa hiyo mambo mengine tuyaangalie katika macho ya rohoni, yatatusaidia zaidi kuliko uyaangalia juu juu tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Asante sana, asante. Karibu mwenyekiti.
Asante mwalimu. Katika muktadha huu wa kwamba wanawake wana nafasi ya kusema leo, sasa tukiangalia practically katika hasa kizazi chetu, wanawake wamepewa nafasi ya kusema, lakini kuna ambao wamesahau wajibu wao, hasa wale wenye ndoa wamesahau nafasi yao na wajibu wao kama mke. Wameacha kutii waume zao, wameweka kipaumbele kwenye huduma, wameacha kutunza familia zao, na wengi wamevunja ndoa. Kwa hiyo nafikiri pia katika nafasi hii tu balance na maeneo mengine. Asante.
Ni muhimu sana kwa mwanamke ambaye anatumiwa na Mungu kubalance, sio katika nafasi tu zile za juu. Mimi nimeona hata kwenye vikundi vya maombi, timu zetu za maombi na kadhalika, unashangaa sasa mama amesahau kabisa na familia yake, anawaza tu niko kwenye huduma na kadhalika na kadhalika. Unashangaa tu, au wajibu katika dhehebu, yaani anatoka kikundi A anaenda B, C, D, E, F, narudi nyumbani watoto kamasi zimeporomoka mpaka miguuni. Vipi? Anasema ndio sisi tunatumika. Na Paulo anasema ile Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, asiyewajali wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko mpagani ambaye hawajali wa nyumbani mwake. Kwa mimi nadhani utumishi namba moja ingekuwa kwanza kwenye familia, tuonyeshe kwamba sisi ni mali ya Yesu kweli. Ya. Ndipo sasa hata tukitumika kule tunapopewa nafasi hizo tutumike kama kielelezo, tuwe vielelezo kwa wengine. Asante. Kama hakuna zaidi hapo, tusonge mbele kidogo, kama muda unaturuhusu, tusonge mbele kidogo. Swali la nne, la tatu. Kanisa ni bibi harusi na Yesu ni bwana harusi. Waalikwa ni nani na nafasi ya Israeli ni ipi? Mnisamehe hapa niweke utangulizi kidogo kabla, ili swali kwa nyakati zetu hizi lina umuhimu sana, hasa alivyodokeza nafasi ya Israeli. Nitazungumza kwa tahadhari sana. Siku hizi kuna ile movement, harakati za hawa wanaitwa Zionists, na harakati yenyewe inaitwa Zionism. Ni wale watu ambao yani wameinua Israeli kiasi kwamba hata Yesu anaweza asionekane. Kwa hiyo kwao Israeli kwanza, hakuna jingine tena hapo. Mnisamehe nijiweke wazi kwa sababu nasoma soma. Kazi yangu mojawapo ni kufanya tafiti na kadhalika. Bahati mbaya hata taifa la Israeli lililopo sasa, taifa lenyewe la Israeli limetumia hiyo nafasi ya Zionism pia kupenyeza mawazo yao. Utashangaa hata nchi zilizo maskini kabisa zinaombwa zichange hela kuwasafirisha Israeli warudi. Hiyo ni mfumo wa serikali kabisa ambao umejipenyeza kwenye hiyo Zionism. Na utashangaa watu wa Mungu kabisa wameacha kutangaza sasa habari za Yesu, wamekuwa wapiga debe wa Zionism. Na mifumo hiyo ya kiserikali kuna hela na kuna watu wanafaidika, wapo katika hizo hizo harakati, kuna watu wanafaidika kabisa. Lakini je, sisi tuliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ni jukumu letu hilo? Na mtu akisema nimeokoka, huyo sio mwanaharakati. Uamsho sio wanaharakati, ni imani. Na imani yetu sisi ni ya kumwamini Yesu Kristo. Sasa nirudi kwenye hili swali.
Lakini nadhani mmenielewa nilichotaka kutahadharisha kabla hatujaingia kwenye huo mjadala. Na wengine ukiitamka Israeli bila tahadhari kabisa wanajikwaa. Lazima ujihadhari sana unavyoitamka Israeli. Mimi huwa najiuliza, nauliza swali moja dogo tu. Mataifa yote yameamriwa kuiombea Israeli. Umewahi kusoma mahali popote Israeli imeamriwa kuwaombea mataifa? Hamna. Ila mataifa ni jukumu lao kuiombea Israeli. Lakini Mwisraeli aliyeokoka ana wajibu wa kuwaombea wa mataifa, aliyeokoka. Kwa hiyo wapo pia Waisraeli waliookoka. Labda kwa kuwa nimechokoza hivyo basi nimalizie sentensi mbili tatu, alafu tuingie kwenye mjadala. Hapa ana hoja kubwa katika swali hili, kinachohojiwa hasa, waalikwa ni nani? Mi naomba tusome kwanza. Hiyo harusi imeandikwa katika Ufunuo sura ya 21 mstari wa 9. Tusome kwanza mstari ya Biblia, alafu nitaweka sentensi mbili tu, alafu tutaendelea na mjadala. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 9. Aliyeona aweza kusoma. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 9. Hapo ndio inatajwa hiyo harusi. Ufunuo 21 mstari wa 9. Aliyeona asome.
Ufunuo 21 mstari wa 9, akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku, nami nitakuonyesha yule bibi arusi, mke wa mwana kondoo.
Rudi nyuma kidogo, sura ya 19, alafu usome mstari wa 7 mpaka wa 9. Sura ya 19 Ufunuo
Ufunuo 19 mstari wa 7. Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
mpaka wa 9.
Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Asante. Heri walioalikwa katika harusi hiyo. Ni akina nani? Jibu linapatikana Mathayo sura ya 22. Sasa hapa tutasoma mistari mingi kidogo. Tuvumiliane, tusome mistari mingi kidogo. Mathayo sura ya 22 mstari wa 2 mpaka wa 14. Mathayo 22 mstari wa 2 mpaka 14. Hebu tusome yote. Mathayo sura ya 22 mstari wa 2 mpaka 14.
Mathayo Mtakatifu sura ya 22 mstari wa 2 hadi wa 14. Ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanaye harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale.
Labda uruke uende mstari wa 10.
Mstari wa 10. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakawakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno, kwa maana walio waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
Waitwao ni wengi, wateule ni wachache.
Tumalizie Luka 14 mstari mmoja tu wa 15. Luka 14 mstari mmoja tu wa 15, tumalizie hapo. Luka 14 mstari mmoja wa 15.
Luka 14 mstari ule wa 15. Basi aliposikia hayo, mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye alimwambia, heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu.
Heri yule atakayekula mkate, atakayealikwa kwenye ile sherehe. Heri. Huyu mwalikwa ni nani? Huyu mwalikwa ni nani? Hawa walioalikwa ni nani? Karibu Mama Kimaro.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningetamani Baba Askofu ungetoa definition ya harusi kibibilia. Ungetoa ufafanuzi wa harusi kibibilia, sio kama tunavyoiona literally. Lakini bi yake naomba nijibu kwamba walioalikwa harusini ni wote waliompokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwenda mbinguni, na Bwana harusi ni Yesu Kristo mwenyewe. Amen.
Asante sana.
Asante.
Kuna mawazo zaidi au nyongeza au nini? Lakini mama karibu amemaliza kila kitu. Aha, waliookoka ndio bibi harusi. Waalikwa amesema ndio hao hao. Ndio. Ndio. Na ndivyo Biblia imesema hapa au? Karibu kama kuna mawazo mengine yoyote au unataka kuongezea. Msimamo wa kibiblia kama tulivyosoma katika ile Mathayo, tunaona wale waliompokea Yesu Kristo tena wamekaribishwa wengine kabisa kutoka huko, kutoka huko, kutoka huko, kwa sababu waliostahili ambao ni Israeli wengi walikataa. Hapo usitafsiri kwamba Israeli itatupwa. Wao wana agano lao linajitegemea kabisa, watapona. Wao ni watu wa agano na ahadi za Mungu hazivunjiki. Wao wana nafasi yao. Lakini sisi wa mataifa ni wale ambao sasa waliostahili hawakustahili, walimkataa, tukapewa nafasi sisi, tukaitwa mle ndani, lakini kuna watu wameingia mle vazi hawana. Ndio hiyo, ukirudi kwenye madhehebu yetu sasa, watu wengine wamealikwa, lakini vazi ile kuoshwa na damu ya mwanakondoo. Sasa ndio Yesu anamwendea tena, anatumia neno rafiki, maanake naye ni mwalikwa, naye ni mwalikwa huko. Anamwambia rafiki, sasa umeingiaje? Yaani umepita mlangoni kweli? Maana mimi mwenyewe ndio mlango, sasa umepita wapi wewe? Umeingia vyote vilivyo vya kwangu umeshiriki, lakini umepitia wapi? Akamatwe huyu akatupwe huko nje. Anasema wanaoitwa ni wengi, lakini wateule wachache. Au wateule ndio waalikwa, lakini upande mwingine wao wenyewe ndio bibi harusi. Hii inafanana kwamba Yesu siku ya mwisho atakuwa yeye mwenyewe ni hakimu, yeye mwenyewe ni shahidi. Yaani hahitaji kumwalika shahidi yeyote kutoka mahali popote. Yeye mwenyewe ni bwana harusi, kanisa yani waliookoka ni bibi harusi, lakini wao wenyewe ndio waalikwa, wamealikwa kushiriki kama maharusi. Lakini mama amehoji swali, je, hebu harusi hasa kibiblia ni nini harusi? Tutofautishe neno ndoa na harusi. Harusi ni sherehe, inaeleweka nadhani. Harusi ni sherehe, na sherehe hii imetajwa wazi kwamba ni sherehe ya mwanakondoo. Maanake yeye ndiye mwenye sherehe, ndiye amemwita bibi harusi wake washerehekee. Kwa hiyo huyu bibi harusi yeye mwenyewe ndio mwalikwa, lakini usisahau majeshi yote ya mbinguni yatakuwepo. Lakini kwa upande wa sisi huku kibinadamu, mwalikwa ni huyu huyu bibi harusi, ndiye pekee mgeni katika ufalme huo. Ni bibi harusi, lakini wakati huo huo ni mwalikwa. Lakini hii harusi ni kibiblia hasa ni hitimisho. Maanake kama kulikuwa na ushirikiano huku unahitimishwa hapo kwenye harusi, ni kama kugongwa muhuri kwamba yametimia. Ukisoma vizuri Isaya Ile sura ya 53 tutasoma kule mwisho, anasema ili aone matunda ya taabu yake. Yaani alikufa msalabani kwa ajili ya nini? Atakaposherekea na bibi harusi wake ndipo ataona, oh, kumbe sikufa bure msalabani. Kuna watu waliovumilia katika imani hii mpaka dakika ya mwisho, na moyo wake utaburudika kwa kumwona huyu bibi harusi pale mwishoni. Lakini hilo ni hitimisho kule mwisho. Ndugu zangu, muda umeenda sana. Nadhani tungeishia hapa. Labda kama kuna jambo nyeti sana mtu anataka kusema, basi tuseme kama ndoa, aseme sasa ama anyamaze mpaka tutakapojibu swali la 4 na la 5. Huko yamebaki maswali mawili tu. Ndio. Swali la 4 na la 5 nadhani yatajibiwa huko mbeleni. Kuna mtu ana jambo kabisa, ile ni burning issue, kuna jambo anaona hili nisipolisema. Mungu atubariki sana. Tuliojifunza leo ni mambo makubwa. Tumeona wazi jinsi ambavyo tumeagizwa kuvaa nguo za heshima, za kujisitiri. Tumeona kwamba mwanamke ana nafasi katika kanisa, asipuuzwe. Mungu anaweza akamtumia. Tumeona waalikwa ni wale wateule, wale waliomwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Hawa ni bibi harusi, na wao wenyewe ndio waalikwa, wao wenyewe ndio waalikwa. Na wenzetu Israeli wana agano, wana mfumo wao ambao kamwe hawatatupwa, wao watakuwepo tu. Kwa hiyo Mungu atutunze, tujijue kwamba sisi ni bibi harusi na tumealikwa kwenye hiyo sherehe kuu huko mbinguni. Mungu atubariki sana.